Wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi wanatoka katika viunga vya Benjamin Mkapa. Huyu hapa Jonathan Sowah, lakini Ruemba, lakini tunamwona Rushine De Reuck naye yuko hapa wakiwa wanatoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa na kuelekea majumbani kwao. Duchu fullback wa klabu ya Simba akiwa anatoka uwanjani leo hii, hajatumika kwenye mchezo, alikuwa tu yuko sabu. Duchu huyo hapa anatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini yuko hapa Nabi Kamara, Elie Mpanzu Kibi Sawala sambamba na Libasse Gueye wanatoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Huyu hapa ni Vincent Aura, miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao leo hii wameonyesha kiwango kizuri kwa upande wa Simba Sports Club. Clatous Chota Chama. Na hapa namwona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Chama baba huyo hapa anatoka katika dimba la Benjamin Mkapa anaelekea kwenye gari. Nyuso yake haionyeshi kuwa na furaha hata kidogo, kwa maana hizi show za Champions League yeye ndiye amezizoea, kwa maana mara nyingi sana amekuwa akifanya vizuri, lakini sambamba na uongozi nao pia wamekuwa wakitoka. Huyu hapa golikipa shujaa wa mechi kwa siku ya leo ameonyesha kiwango bora sana, save nzuri, lakini pia ameondoka na amefanikiwa kuto kuruhusu bao. Lakini Steve Barker, kocha mkuu wa klabu ya Simba, naye huyu hapa anatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zoom kabisa vizuri. Bwana Wilson Nangu baada ya kuumia kwenye mchezo wa hii leo, huyu hapa anaonekana akiwa amebebwa na aliyembeba ni beki wa Simba, lakini pia Selemani Mwalimu yuko hapo. Wilson Nangu ameondoka akiwa amebebwa mgongoni kwa maana ya majeraha. Majeraha yake ni makubwa kweli kweli. Dickson Kibabage, Nixon Kibabage akiwa na Jonas Mkude wametoka hapa, miongoni mwa wachezaji ambao leo hii wameonyesha kiwango kizuri kabisa ni Kibabage baada ya kutoa assist ya goli ambao limefungwa na Shomari Kapombe. Nickson Kibabage huyu hapa, lakini huyu hapa goli Toule, beki wa kati wa klabu ya Simba, mchezaji mpya, sajili mpya hii, naye anatoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shomari Salum Kapombe, kapteni wa klabu ya Simba, anaonekana amepata majeraha, lakini leo hii pia alifanikiwa kufunga goli. Yuko na Selemani Matola, wanatoka kuelekea kule kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Huyo hapo Shomari Kapombe anaonekana amepata injury kidogo kwenye mguu wake, anatoka akiwa anachechemea, na leo amefunga bao kwenye mchezo huu dhidi ya Tunis, Esperance de Tunis.